Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, sawa jamani? Na tumekubaliana mwezi Oktoba tunafanyaje? Hajasikia Mama Samia. Oktoba tunafanyaje? Oktoba tunafanyaje? Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mlivyoona, tuko na kamati ya usalama. Niwahakikishie wote mliotoka Karatu, Mbulu, Simanjiro, maeneo mbalimbali yote ambayo Wahadzabe wanapatikana, mwaka huu uchaguzi wetu utakuwa wa haki, amani na ulinzi utakuwepo. Siku ya uchaguzi ikifika, jitokeze ukapige kura, sawa jamani? Ukimaliza kupiga kura, nenda nyumbani, subiri matokeo. Hilo jambo la kwanza. La pili, ndugu zangu, sasa hivi serikali ya Mama Samia tuna mpango mahususi na mpango maalumu wa kutoa kipaumbele kwa jamii ya Wahadzabe kupitia sekta ya afya, elimu na mengine yote, sawa jamani? Sasa ombi langu, wale vijana wenu wanaopata nafasi ya kuajiriwa jeshini, kwenye utumishi wa umma, mahospitalini, wakija likizo muwakumbushe kurudi kazini, sawa jamani? Nimesemaje? Muwakumbushe kufanyaje? Ehe, tunaye afisa tarafa wenu hapa. Mnamjua afisa tarafa wenu eh? Simama kuone. Nyie mnamjua afisa tarafa ni mkubwa kiasi gani? Eh? Yaani wale wenye vitu wa vijiji, vitongoji wote wako chini yake.
Kupata ardhi yenye hati miliki ya kimila kwa kushirikiana na serikali na wadau wetu UCRT, yani Ujamaa Community Resource Team na wadau wengine, ambapo shughuli mbalimbali za kijamii zinafanyika pamoja na uendeshaji wa miradi ya jamii. Pamoja na mafanikio haya, bado sisi jamii ya Wahadzabe tunakabiliwa na changamoto ya ardhi kwa wenzetu wanaoishi mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu, kwani wao hawana kabisa ardhi kwa ajili ya makazi na matumizi ya asili. Pia Wahadzabe waishio Singida, wilaya ya Mkalama na Arusha, wilaya ya Karatu, pamoja na kuwa na maeneo yenye hati miliki ya kimila, maeneo yetu bado yamevamiwa na kuchukuliwa na jamii zingine, hali inayopelekea ardhi hii kuwa hatarini kupotea na kuhatarisha maisha ya jamii. Changamoto ya pili ni utalii. Utalii ni chanzo mojawapo ya mapato kwa jamii ya Wahadzabe, lakini tunapitia changamoto kubwa katika uendeshaji wa utalii unaokiuka mila na desturi zetu, hasa utalii unaofanyika mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu, bonde la Eyasi. Kwa mfano, kulazimishwa kula nyama mbichi, kuchukuliwa video na kurushwa mitandaoni bila ridhaa ya mtu na jamii, pia kuharibu asili ya lugha, kulazimishwa kubadili muonekano wao wa kawaida wa kila siku. Pia mapato yanayoingia kwa jamii ni kidogo ukilinganisha na mapato ya maeneo mengine. Vile vile mgawanyo wa mapato hayo sio wa haki, kwani jamii inapata gawio dogo kuliko wadau wengine. Kumekuwa na desturi ya local guides kuchukua pesa za mauzo ya vitu vya asili kwa madai ya kwamba sisi hatujui pesa.